Ubingwa, labda waandae kikosi kwa ajili ya msimu unaokuja, lakini Young Africans kwenda kusare mechi dhidi ya Mbeya City basi uende kuitoa katika nafasi ya ubingwa, nadhani kwamba ni kitu ambacho mimi nitashindwa kukubalia, kwa sababu Young Africans ishapoteza mechi ambazo zilikuwa muhimu. Kwa mfano kama msimu uliopita Young Africans alipoteza mechi dhidi ya Tabora, akaja akapoteza mechi dhidi ya Azam mbili mfululizo, na Simba Sport Club akaenda kukaa juu.
Azam, yes.
Tumeenda tumeenda tumeenda, lakini mwisho wa siku tukaona Simba anaanza kusare dhidi ya Fountain Gate 2-2, sijui ile game iliisha, tukakuta Simba anaenda kusare mechi nyingine na Coastal Union.
Coast.
Baadaye Young Africans akaenda akakaa kileleni na mwisho akaja kuwa bingwa. Ilikuwa utofauti wa alama moja kama sikosei. Wanakutana na mechi dhidi ya Simba kwamba Simba akishinda mchezo basi anaenda kuwa bingwa, Yanga akishinda mchezo anaenda kuwa bingwa. Nadhani wote tukaenda kushuhudia katika ule mchezo Young Africans akaenda kuwa champion. Turudi msimu uliopita, Young Africans alienda kupoteza mechi dhidi ya EF pale pale Mbarali. Lakini Young Africans akaja akainuka mechi zake zilizobakia na akaenda akapata matokeo. Tunarudi tena msimu mwingine tena uliopita, Young Africans alifungwa dhidi ya EF, akaenda Mtibwa kama sikosei dhidi na kule Manungu. Ile mechi nahisi ilienda kuisha through sare.
Sare ile.
Wengi wakaingia wakakata tamaa kwamba Young Africans hawezi kaenda kuchukua ubingwa, lakini walienda chini wakaandika makaratasi yao na wakaenda kufuzu katika yani wakaenda kufuzu kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba bado ligi bado ni mbichi na Young Africans namuona akiwa champion tena mpya wa ligi kuu Tanzania bara.
Sawa, na tumalizie kwa aina ya mwalimu anaondoka Yanga, unafikiri mwalimu aina gani anastahili kufundisha Yanga ijayo?
Young Africans nadhani kwamba wasihangaike sana. Yaani Young Africans wanahitaji kutafuta kocha ambaye walishaweka mlengo wao kwamba tunahitaji kucheza mpira wa namna gani. Nadhani tusilete kocha ambaye anaweza akaja kuwabadilisha mfumo wa wachezaji. Wachezaji wa Young Africans walishaingia katika mifumo ya kucheza pasi fupi fupi, mpira wa kasi, kushambulia kwa kasi na kutengeneza nafasi nyingi. Sidhani kwamba tunahitaji kwenda kutafuta kocha kama Ibenge. Sidhani kama tunatafuta makocha wale ambao wanaamini kujilinda zaidi na kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Young Africans waende kutafuta makocha ambao ni wafuasi wakubwa zaidi kama Gamondi. Yaani mimi nadhani kwamba mtu aliyekuja kuweka Nabi alifundisha Young Africans. Akaja Gamondi akaja akabadilisha falsafa ya Young Africans yote ya jinsi ambavyo ilikuwa inacheza. Unaona alipokuja yeye alikuwa anaamini sana mawinga. Lakini ukienda nyuma Young Africans walikuwa wanaamini zaidi kucheza na mawinga. Tunaona kwamba walipita wakina Mrisho Khalfan Ngassa, walipita sijui wakina Msuva, wamepita sijui wakina Kisinda, wakina Dukapere Morocco.
Msuva.
Unaona ni timu ambayo ilikuwa imejenga standard hiyo kwamba tuamini zaidi mawinga. Lakini Gamondi alipokuja kufika alianza kutafuta mfumo ambao ni sahihi kwa kucheza ndani ya klabu. Tuliona wakina Mpia Max Nzengeli walikuwa wanatumiwa kama mawinga, lakini walikuwa wachezi kama winga. Tunaona Pacome alikuwa anatokea kama pembeni, lakini muda mwingi alikuwa anajaza zaidi idadi kubwa zaidi katikati ili waende kushambulia kwa haraka na kutengeneza nafasi nyingi ndani ya dakika 90 ambazo wanaweza kuzicheza. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Young Africans waende kuangalia maarifa Gamondi aliyoyaacha ndani ya Young Africans, aende kutafuta kocha wa kaliba kama ile ile ambao alikuwa nao Gamondi. Tunahitaji kuona kocha ambaye anakuja kuitengeneza Yanga katika ile mifumo ambayo Gamondi ameenda kuiacha. Tusiende kutafuta kocha ambaye anakuja kutafuta mifumo mingine kwenda kubadili wachezaji waende kucheza. Nadhani kwamba tutapita kipindi kigumu na tutasafa sana kwenda kuirudisha ile Young Africans ambayo tulikuwa tumezoea.
Sawa, kwa Nabi akawa akihusishwa na Yanga, unafikiri sio muda sahihi kurudi?
Mimi nadhani kwamba sio mtu sahihi wa kurudi Young Africans kwa Nabi, kwa sababu Nabi mpira wake na Ibenge hauna utofauti. Kwanza ukiona kocha amepita Al Hilal Omdurman, sidhani kwamba atakuwa na kitu cha tofauti na makocha wengine ambao wamepita, kwa sababu Al Hilal Omdurman wana mpira ambao nao walishautengeneza toka miaka hiyo ambao timu ilikuwa imeanzishwa. Ni timu ambayo unaiona haihitaji kupiga pasi nyingi, ni timu ambayo inategemea mawinga ambao wana spidi kali, ambao wanaweza wakakimbia na kuchosha namba 2 na namba 3, huku akitengeneza namba 9 mmoja ambaye atakuwa anaangaliwa na timu nzima kwamba twende tukacheze. Kwa nini Fiston Kalala Mayele aling'ara sana kipindi cha Nasri Nabi? Kwa sababu Nabi alikuja kuitengeneza Yanga hiyo ambayo ilikuwa inaamini kwamba kupata ushindi ni mpaka tuwe na Fiston Kalala Mayele. Alitengenezwa kuzungukwa watu wengine ambao walikuwa na uwezo wa kwenda kumlisha Fiston Kalala Mayele, na Mayele alikuwa anaenda kufunga kwa urahisi. Hata kama kuna magoli mengine alikuwa anawafunga kwa ugumu, lakini alitengenezwa kwa asilimia 91 kwamba tegemea mipira ulishwe uende kufunga. Lakini kwa baadaye tunaona kwamba alivyo nahisi Gamondi kamkuta Mayele,
Hapana, kumkuta.
akumkuta. Aliondoka pamoja na Nabi. Ya, lakini kuna muda alikuja Mayele akaanza kuona baada ya timu kucheki, baada ya kuja kutafutiwa kutengenezewa mashambulizi, akaanza kutoka nyuma chini Anatafuta mashambulizi, anatafuta magoli. Kwa mfano tukiangalia goli alilofunga dhidi ya Marumo Gallants, alichukua mali kutoka katikati ya uwanja, alimkimbiza ule beki mpaka anaenda kufunga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kikosi ambacho ndicho tulikuwa tunashinda, lakini tulikuwa tunashinda kwa tabu sana. Yaani unakuta timu ina score goli 2, goli 3, ukipata goli nyingi sana zilikuwa ni goli 3. Ulikuwa unaiona Yanga haiwezi kascore goli 5, unaiona Young Africans haiwezi kascore goli 4, lakini Gamondi alipokuja ndani ya kikosi unaona alianza kugonga mtu 5, 4, anakuja Sead Ramovic alikuwa na falsafa hizo za speed, mpira wa speed, mpira wa pasi nyingi. Unaona akaanza kuadhibu watu 5, akaadhibu watu 4, akaadhibu watu sio ngapi.
Yeah.
Akaja akazungumza kwamba ligi haina ushindani, akaondoka zake. Kwa hiyo tunahitaji makocha wa kaliba kama ile, lakini sio kocha kama Nabi tena aje arudi ndani ya kikosi cha Young Africans. Tutakuwa tumerudi nyuma sana kiuchezaji.
Kwa hiyo kesho naamini Yanga anafuzu.
Young Africans kesho anafuzu kwa 100%. Yeah.
Kwa matokeo namna gani?
Goli nyingi tu zozote ambazo zitapatikana, na sioni Young Africans kiende kwa kuruhusu goli katika mchezo wa kesho. Yeah.
Kwa Yanga unaona makundi msimu.
Na hiyo na makundi moja kwa moja.
Sawa bana, wewe John Njala tumezungumza naye vizuri. Tathmini kubwa ni kuhusu namna Yanga anaweza kupindua meza mchezo wake hapo kesho, lakini jinsi ambavyo mwalimu kaondoka na mwalimu mpya tegemewa kuja hapo mbeleni kidogo, lakini nani anafaa kwa mwalimu wa Yanga ni kitu ambacho tunabaki nacho katika mjadala wetu wa leo. Vizuri kabisa tumeanza hapa mapema kabisa na muda wetu tukifikia tamati. Huyu ni mwanachama wa Yanga kutoka tawi la Yanga miongoni makao makuu, amekuwa akihudumu hapo kwa uzuri kabisa. Tukushukuru kwa hivyo mshiriki nasi vizuri kuanzia mwanzo hadi muda huu tukifikia hapa tamati. Pasi na shaka pia kesho tutakuwa hapa kuzungumza mengine mengi ya kimichezo ambayo tutakuwa nayo. Asante na wakati mwema.